Dhambi kubwa duniani
The greatest sin in the world, more than all sins, is not believing in Jesus.
kuliko dhambi zote ni kutokumwamini Yesu. Ngeza utasemaje umeokoka mpaka anakuambia umeokoka afu wewe umetenda dhambi au umekosea hiki? Utasemaje umeokoka wakati hujashinda dhambi zote?
Yes. Because you are saying was saved, overcome sin first, and then you say it doesn't go like that.
Shinda dhambi kwanza ndio useme nimeokoka. Haiendi hivyo. Hii inaenda na nguvu ya msamaha.
This comes with the power of forgiveness.
Kuokoka cha kwanza ni kumwamini Yesu.
Being saved, the first thing is believing Jesus.
Alafu Yesu ndio anakuendesha wokovuni.
And then Jesus is who drives you in salvation.
Sio unatembea, anakuendesha.
It's not you walking, he drives you.
Sababu kwenye dhambi, kwa mfano mtu akikosea, hawaambii sasa hivi unaenda kufungwa.
Because in sin, if somebody has done any wrong, they don't tell you are going to be punished.
Hata kama jamaa ameua, hawapelekeki moja kwa moja ili kosa lako halihitaji uchunguzi, jela.
Even if he kills, they don't tell, so they don't need investigation. You go to jail.
Ukikosa wanasema mahakamani.
If you done wrong, they say you go to court.
Mahakama ndio inatafuta haki
And the court is what look for rights.
kwamba wewe imethibitika.
That you, it is confirmed.
Ndio maana hata polisi akikamata jambazi hana haki ya kusema tumemkamata tu jambazi.
That's why even the police, when he arrests a robber, he doesn't have the right to say we have arrested the robber.
Sema amen.
Say amen.
Anayedhaniwa.
And the one who is